نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Amma mawduu khutbatina alyawm inwanuha yaqul hal al-AIDS maradun am iqabun. Anwani ya khutba yetu ya leo inasema AIDS ni maradhi au adhabu? Ukimwi ni maradhi au adhabu? Ikhwata alislami wal iman, nahnu fi zamanin asir wa nahnu fi As'ab zaman, sisi tupo katika zama za mwisho kabisa. Dunia sasa imeoza, dunia sasa inakaribia kuisha, dunia sasa imeharibika. Asbaha almarufu fihi munkaran walmunkaru ma'rufan. Tupo katika zama ambazo mema yanaonekana maovu, maovu yanaonekana mema, wema wanaonekana wabaya, wabaya wanaonekana wazuri, wacha Mungu wanaonekana ni wabaya, na wabaya ndio wanaonekana wacha Mungu. Tupo katika zama ambazo nahnu fi zaman asbahat as-sunnatu fihi bid'a wal bid'atu fihi sunna. Tupo katika zama ambayo dunia imebadilishwa maksudi, mazingira yamebadilika automatical. Sunna sasa huitwa bid'a na bid'a sasa huitwa sunna. Tupo katika zama ambazo maovu yamekuwa kama vile ni halali, dunia imetoweka. Umma wa Muhammad wa zama hizi hatujaacha maovu hata moja katika maovu ya umma zilizopita. Katika umma huu liwati imekithiri, katika umma huu zinaa imekithiri. Hakuna maovu ambayo umma wa sasa hivi hatunayo katika zama zetu, na hii ni katika akhiru zaman. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, la ya'tiyanna zamanun ala an-nasi yastahilluna fihi alhira walharira walmaazif. Zitafika zama kwa watu, kiyama haitosimama mpaka ifike zama umma wangu wajihalalishie alhira. Hira manake zina. Kijana wa Kiislamu kuwa na girlfriend ni kitu cha kawaida, wala si aibu tena. Binti wa Kiislamu kuwa na boyfriend ni kitu cha kawaida na si aibu tena. Watoto wa zinaa wamekithiri mitaani na zinaa sasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Fa inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Haitosimama kiyama mpaka ifike sehemu zinaa ionekane kama kitu halali, mpaka umma wangu wajihalalishie zinaa na wajihalalishie mavazi ya hariri na miziki na nyimbo iwe ni halali na kitu cha kawaida. Sadaqta ya Rasulallah, tasadaqta ya Nabiy Allah, umesema ukweli kabisa ewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tunaishi na ukimwi, al-AIDS katika lugha ya Kiarabu ni fuqdan almanaa fi jismi al-insan. Katika lugha ya Kiswahili ukimwi maana yake ukosefu wa kinga mwilini. Hakuna maradhi yasiyokuwa na dawa, lakini ulimwengu hivi sasa wameshindwa kutuletea dawa za kuponya na dawa za kutibu ukimwi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakuna ugonjwa ambao Allah hakuuletea dawa. Ikwapi dawa ya ukimwi? Na ukimwi ni ugonjwa tu au maradhi? Kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa Mtume Muhammad, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, mwalimu wa walimu, raisi wa maraisi, raisi wa manabii na mitume, bwana wa viumbe, Muhammad al-insanu al-kamil, mwanadamu pekee aliyekamilika, asiyekuwa na dosari, asiyekuwa na kasoro, Imamu al-anbiyai wal mursalin, anatufahamisha ya kuwa ukimwi si maradhi ya kawaida. Ukimwi ni adhabu kutoka mbingu ya saba kwa wanadamu watukutu, mafedhuli, wachafu, watu wa maasi. Allah amewaletea bakora, Allah amewaletea fimbo, Allah amewaletea adhabu, Allah amewaletea ugonjwa ili wapate mazingatio. Fa'tabiru ya ulil absar, zingatieni, pateni ibra enyi wenye akili. Katika hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Ibn Majah na al-Imamu al-Hakim na ameisahihisha al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' hadithi nambari 7978, 7978 katika Sahihu al-Jami'. Nenda katazame, nenda kachungulie, utatazama hadithi hii namna gani ilivyokuwa sahihi. Takriban karne 14 zilizopita, miaka 1400 zilizopita, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishatabiri ya kuwa Allah ataleta ukimwi, Allah ataleta AIDS. Ameshasema. Sikiliza ewe Marekani, sikiliza ewe Uingereza, sikilizeni Umoja wa Mataifa, pamoja na kujidai nyinyi mna nguvu, Mtume Muhammad anasema AIDS itakuja, ukimwi itakuja, na mtashindwa kuiponyesha, mtashindwa kuiondoa duniani. Hakuna wanaongoza kwa uchafu kama wazungu, hakuna wanaongoza kwa uchafu kama watu wa Ulaya. Wallahi inafika sehemu sasa hivi baadhi za nchi za uzunguni mwanaume kwa mwanaume wanaoana. Lakini sisi Waislamu tunapata faraja. Ndoa zile hazijawahi kufungwa katika msikiti Ulaya kote, ndoa zile zinafungwa makanisani. Na nyinyi ni mashahidi. Vyombo vya habari vimetuonyesha mno. Nenda katika mitandao, mwanaume na mwanaume ndoa zao zinafungishwa ndani ya kanisa, na wazungu wanaona ni kitu cha kawaida. Ni zama ambazo liwat imekithiri na umma wa Muhammad, subhanallah, tumeingia kuwaiga wazungu. CD za X, CD za maasi zimekithiri. Nchi zetu za Afrika wanasema marufuku kuuza zile CD, lakini wakubwa wanajua CD zinapatikana wapi na hawafuatilii. Kazi zao wanafuatilia CD za mashekhe, shekhe fulani kaongea nini. Wanafiki wakubwa nyinyi. Ikiwa kweli mnataka utamaduni, mnataka tabia njema, utamaduni wa Kiafrika, tafuteni CD zinazouzwa za michezo mibaya. Na nyinyi viongozi wa kiserikali wa Kitanzania, wa Kikenya, wa Uganda, wa Burundi, wa Rwanda, East Africa nzima, mnajua zile CD zinauzwa wapi, hamshughuliki nazo. Kazi yenu mnafanya upekuzi katika CD za mashehe. Ndugu zangu, subhanallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha raaitum ar-rajula ya'malu amala qaumi Lutin faqtulu al-fa'ila wal-maf'ula. Mkimwona mtu anafanya amali ya qaumu Lut, anaingilia mwanaume mwenzake au yeye anaingiliwa, muweni anayefanya na anayefanywa. Vijana wa Kiislamu siku hizi na wao kuna mashoga, anti Abu, anti Mudi, anti Said, anti fulani, wanadhalilisha majina ya Kiislamu, wanadhalilisha majina ya masahaba wa Mtume Muhammad. Wanatembea kama wanawake, wanatembea vidole wanavikunja kunja, na yeye anatamani Mungu angelimuumba kuwa mwanamke. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nategemea usalama wa dunia. Dunia haitopata usalama kwa mtindo kama huu. Ikiwa kuna mashoga katika Afrika yetu wamejaa, Tanzania wapo, Kenya wapo, Uganda wapo, duniani kote wapo, wapigwe vita watu kama hawa ambao yuko tayari kuingiliwa na mwanaume mwenzake. Allahu Akbar! Allah aliangamiza kaumu Lut, aliwatumia askari wawili tu, Jibril na Mikail. Serikali zetu za Afrika Leo ikitaka kwenda kuangamiza sehemu, gari 20, 30, 50 za FFU, askari zaidi ya 500 wanatumwa sehemu. Allah anatuma askari wawili, Jibril na Mikail peke yao. Wanaambiwa piteni kwa Ibrahim mkampe habari njema, sasa tutampa mtoto na watoto wa kiume. Mkitoka kwa Ibrahim nendeni kaumu Lut, vijiji 7 muvibebe kama godoro, vijiji 7 muvibebe kama chapati, fikisheni mpaka mbinguni, alafu geuzeni kama chapati. Kaumu Lut, soma Qur'ani tukufu. Lut aliambiwa fa asri bi ahlika biqita'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadun illa imra'atak. Walipofika wakaja katika umbile la kibinadamu, katika sura ya wanadamu. Jibril alibadilishwa na Allah, kaja katika sura kijana handsome mzuri kabisa, na Mikail. Wakaingia katika kijiji cha Nabii Lut alayhi salam, wakaenda katika nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Mke wa Nabii Lut alishiriki na yeye, alitoa tangazo, kuna wachumba wameingia. Wanawake walikuwa si dili zama zile, hawataki wanawake. Mpaka Lut anawaambia haulai banati hunna athaharu lakum, kama mnataka tu kuoa kuingilia, njoeni niwaozeshe mabinti zangu muwaoe. Wakamwambia, wewe unajua sisi hatuna steam na wanawake, steam zetu sisi ni wanaume tu. Lut hakujua kama huyu ni Jibril, Lut hakujua kama huyu ni Mikail. Waliingia malaikatu Rahman katika umbile la binadamu, parapanda ikapigwa, kengele ikapigwa, kijiji kizima kikakusanyika katika nyumba ya Nabii Lut alayhi salam. Wanataka kuvunja mlango wa Lut, waje wawachomoe wanaume wawili, vijana wawili, ili wawaingilie. Wanataka kumwingilia Jibril alayhi salam, wanataka kumwingilia Mikail alayhi salam. Lakini Lut alishtuka, kuna kipindi alipowaletea chakula, falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf. Allahu akbar. Aliwakirimu kwa chakula, lakini moyo wake umehuzunika. Muda huu sitaki mgeni wa kiume, watu wangu watanifadhihisha. Anatamani kuambia kwa nini mmekuja, mtanipa balaa katika kijiji changu. Akawapa chakula. Anashangaa mikono yao haichukui chakula. Akaogopa, akasema hawa nani sasa? Wakamwambia la takhaf inna rusulu rabbik, usiwe na hofu, sisi hatuli chakula, sisi ndo askari wa Allah, sisi ndo FBI wa Allah. Wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, hakuna anayejua idadi na nguvu ya jeshi ya Mola wako isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Al-Anbiya Allah anawasifu malaika, anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabbih Allah usiku na mchana, hawachoki malaika. Sisi hatuli chakula, hatunywi maji, sisi tumetumwa kwako, usiogope, wacha wavunje mlango, hawatuwezi sisi. Mimi ni Jibril na huyu ni Mikail, tutakuonyesheni leo. Lakini Allah katuambia maangamizi, kupindua ardhi yao iwe usiku wa alfajiri, sio taimu hii. Sisi tumekuja tu waje kwa wingi, walete ufedhuli na ghasia zao, tuendelee kuhifadhi majina yao, tuendelee kuwawekea madhambi yao. We acha tu, wanavunja mlango. Lut anazuia mlango kwa ndani, wao wanasukuma, wanamzidi nguvu. Jibril amenyanyuka akiwa katika sura ya binadamu. Alipofika tu aliwafanyia mkono hivi tu, aliwapangusa kwa mkono wake, wakawa vipofu wote, hawaoni tena. Ndugu zangu, tuko katika khutba ya Ijumaa, tusipige takbir. Allah anamwambia faasri biahlika biqita'in min al-layl, chukua watu wako usiku wa manane, wala yaltafit minkum ahad, mkiondoka mbele nyuma msigeuke tena, illa mraatak, Isipokuwa mke wako, na yeye ni muovu, tutamwangamiza kama tutakavyowaangamiza hawa watu wote. Innahu musibuha ma asabahum inna maw'idahum as-subhu alaysa as-subhu biqarib. Ile time tuliyopewa ya kuangamiza ni asubuhi, na asubuhi inakaribia. Ewe Lut, chukua watu wako ondoke. Ewe Lut, alfajiri, adhana ya kwanza tayari, time ya maangamizi imeshafika. Ewe Lut. Alipoondoka Lut na watu wake, falamma jaa amruna, adhabu yetu ilipokuja. Angalia askari wawili wa Allah, makomando wawili wa Allah wamechukua vijiji saba kwa mikono yao. Jaalna aliyaha safilaha, tumeigeuza ardhi ile juu tumeifanya kuwa chini na chini tumeifanya kuwa juu. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema ardhi ilibebwa, wakulima wanalima hawajui kama ardhi imebebwa. Ardhi imebebwa, nyumba zimesimama hazijavunjika, shughuli zinaendelea, wanyama wanaendelea kutembea, mpaka ilipofika mbingu ya kwanza ya duniani. Malaika wa mbingu ya kwanza walikuwa wakisikia kelele, wanasema leo vipi, mbona kelele za ardhini zinafika kwa nguvu sana huko juu? Hata wao hawajui kumbe ardhi ilisogezwa karibu na wao. Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Pamoja na kugeuzwa ardhi saba, lakini Allah anasema pia aliwaletea mvua ya mawe kutoka motoni. Anasema adhabu kama hii ya kupindua ardhi, ya mitetemeko ya ardhi, ya kuvunjika kwa majumba, adhabu mbalimbali zitaendelea kuwafikia kila atakayefanya dhulma kama hii walioifanya watu wa Nabii Lut alayhi salam. Ndugu zangu, ifike sehemu sasa tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Nilipata kuwahoji baadhi ya vijana wa Kiislamu ambao Allah amewahidi, wakati nawauliza sababu ya kukithiri kwa liwat ni nini, kijana mmoja anasema, Sheikh, mimi nitakwambia na lakini dini imetukataza tusieleze ya nyuma. Mimi nakwambia ili uweze kuwafikishia da'wa watu. Wallahi, sometime waweza kumchukua mwanamke yeye mwenyewe akakupa masharti umgeuze mwingilie kwa nyuma, wewe hutaki. Wanawake wenyewe wengine ndio wanataka kufanywa vile, na kuingiliwa kwa nyuma sasa imekuwa ni deal kuliko hata mbele. Mombasa imeharibika, Dar es Salaam inanuka, Kampala inakaribia kuangamizwa. Leo watu wanawake wanajiuza usiku, saa 4 usiku ya leo, tembea katika mitaa fulani, barabarani wazi wazi kabisa, mabinti wamevaa nguo fupi kabisa, wanajiuza, wakiona magari ya watu wanakaa barabarani wanasimamisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Serikali zetu mko wapi? Hizi si tamaduni za Kiafrika, hii si tabia nzuri. Kwa nini mnawaachia wanawake wanajiuza wazi wazi? Tunategemea rehma za Allah, uchumi wa nchi zetu zipande, amani za nchi Allah atuletee, baraka za Allah zitufikie. Haya yote tunayoyatamani Afrika haiwezi kuja ikiwa kuna maovu kama haya, alafu hakuna rais ambaye anashindwa kusema haya yote stop, na wanaofanya hivi wakamatwe mara moja. Ndugu zangu Waislamu, ukimwi ni adhabu kutoka kwa Allah na wala si maradhi ya kawaida. Hadithi aliyopokea Imamu Al-Hakim katika Al-Mustadrak na Al-Imamu Ibn Majah, katazame katika Sahihu Al-Jami' ya Al-Imamu Al-Albani ameipitisha kwa nambari 7978. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ma'shara al-muhajirin, enyi masahaba wa Makka, khamsu khisalin, mambo matano, madhambi matano, Maovu matano, a'udhu billahi an tudrikuhunna, mimi ninamwomba Allah awakinge nyinyi masahaba zangu haya mambo matano yasiwafikie. La kwanza kabisa, Mtume anasema ma dhaharat alfahishatu fi qaumin hatta a'lanu biha illa ibtulu bitawa'ini walawja'i allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Allahu akbar! Ikifika time, ikifika stage, watu wakawa wanafanya machafu maovu wazi wazi mpaka yanatangazwa. Ikiwa unampenda mkinge kwa salama kondom. Matangazo ya kondom wazi wazi sasa hivi. Kama unampenda endelea kumzini, lakini tumia mpira, usalama wako. Wanachohofia maradhi, hawamhofii yule aliyoleta maradhi, Allah jalla fi ula. Usione so, sema naye. Usione aibu, mtongoze tu. Picha zote zinaonyesha mwanamke na mwanaume wameshikana, huyu anamkisi. Hisia za vijana wetu zinasimamishwa na haya mapicha yaliyopitishwa na Afrika yetu hii wazi wazi. Sasa hivi mpenzi na mpenzi imekuwa ni adi zinaa, si aibu tena. Zamani watu wanajificha, hajulikani nani mwanaume wake, hajulikani nani mwanamke wake. Sasa hivi wanashikana wazi wazi, wako pamoja wazi wazi. Mtume anasema itakapofika zinaa, machafu, maovu yakatendeka wazi wazi, basi Allah ataleta adhabu kutoka mbingu ya saba. Ikulu ya mbingu ya saba itakasirika, italeta fundisho, italeta adhabu, italeta adabu. Illa btulu bitawa'in, Allah atawaletea magonjwa ya taun, magonjwa ya tumbo. Leo tazama, kuna magonjwa ya figo kufeli, maini yamefanya hivi, bandama limeoza, utumbo unajikunja. Zama za masahaba magonjwa haya hayafahamiki kabisa. Abubakar alikuwa hajui presha ya kupanda wala kushuka. Umar hajui BP wala Gapco wala Oilcom, hajui. Uthman ibn Affan hajui sukari ya kushuka wala ya kupanda. Ali ibn Abi Talib hajui kensa ni nini, wanasikia tu. Ni zama zilizosalimika, ni zama ambazo Allah alikuwa akihofiwa na akitiiwa. Kwanza kabisa Allah atakuleteeni magonjwa mbalimbali, wal aujai allati lam takun fi aslafihim alladhina madaw. Allah atawaletea magonjwa ambayo wale wema waliopita wa kabla yenu walikuwa hawazijui. Mojawapo ni ukimwi, hawakuwa wenye kuzijua. Sababu ya kukithiri kwa ukimwi, ndugu zangu, ni zinaa. Ittaqullah, mwogopeni Allah. Ittaqullaha ya hukama Afrika, mwogopeni Allah yenye viongozi wa Afrika. Katazeni zinaa, wambieni atakayeonekana beach anazini, atakayeonekana anajiuza waziwazi ni jela miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2. Fanyeni hivyo kwa ajili ya usalama wenu, kwa ajili ya usalama wa nchi zenu, kwa ajili ya usalama wa ardhi zenu. Vinginevyo Allah ataendelea kuwateremshia adhabu kutoka mbingu ya saba, na nyinyi hamumwezi Allah hata kidogo. Allah ndio bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi aliyopokea nyingine al-Imamu al-Hakim katika Al-Mustadrak juzuu ya pili kwa nambari 43 anasema, ma dhahara zina wariba fi qaryatin Illa ahallu bi anfusihim adhab Allah. Kijiji chochote kile ambacho zinaa itakuwa ni halali kwao, riba itakuwa ni halali kwao, hao ndio waliokaribisha adhabu za Allah katika kijiji chao. Alimamu Ahmad ibn Hanbal katika kitabu chake cha Musnad al-Musnad anapokea hadithi, inna Allah ta'ala arsala Jibrila dhata yawm ila qarya min alqura an aqlib qaryata kadha bi ahliha. Allah amemtuma Jibril, komando mmoja tu wa kwake. Jibril safiru al-anbiya wa kabiru umanai wahyi samaa. Jibril ndio mwenyekiti wa malaika, raisi wa malaika wa mbinguni kote. Jibril ndio balozi wa mitume na manabii. Jibril peke yake akiteremka anaangamiza dunia nzima kwa mkono mmoja tu. Allah anamsifu Jibril katika Suratu Najmi, anasema allamahu shadidul quwa. Mwalimu wa Muhammad ni yule mkali mwenye nguvu, katumwa Jibril peke yake. Na wakati mtume anaondoka aliulizwa, Jibril ni balozi, utume umeishia kwako, atateremka tena duniani au bas khalas atakuwa kazi yake ni mbinguni, huku chini hatoteremka? Mtume kasema ataendelea kuteremka. Kwa kazi gani? Ataleta wahyi? Kasema la, Jibril Allah atabadilisha sekta yake, wadhifa wake, kazi yake itabadilika. Sasa hivi kazi yake ni kupeleka ujumbe. Nazala bihi ruhu al-aminu ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin, ni wakuleta wahi kwa manabii na mitume. Lakini mtume anasema nitakapoondoka Jibril ataendelea kuteremka. Wapi? Atakuwa katika wizara ya kuangamiza. Kazi yake itabadilika, itakuwa ni kuangamiza mitetemeko inayotokea duniani, zalazil katika dunia hii. Jibril ndiyo mtekelezaji. Nyumba ghorofa 10, 20 zinaanguka duniani, Jibril anapuliza, anaangusha. Treni zinagongana, Jibril anafanya kazi hiyo. Nyumba inaungua moto, mtaa mzima unaangamia, Jibril anafanya hivyo. Tsunami, Jibril ndio aliyosukuma bahari. Jibril sasa hivi ni chinja chinja, anaangamiza tu, na sisi tuna haki ya kuangamizwa. Tumekuwa too much, hatumwogopi Allah hata kidogo, hatujaata dhambi hata moja. Madhambi za umma zote tumezikusanya katika zama hizi. Aisha akastuka katika hadithi iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari, anuhliku wa fina salihun, ya Rasul Allah, tutaangamizwa na Allah hali ya kuwa tunawacha Mungu? Mtume akasema naam, idha kathura al-khaba'ith au al-khubuth. Naam, hata kama kuna wema katika nyinyi, maovu, machafu, maasi, madhambi yakikithirika kiasi kikubwa sana, Allah ataendelea kuangamiza. Malaika walipoambiwa angamizeni kijiji cha Lut, walisemaje? Inna fiha Luta. Ya Rab, vipi tutaangamiza wakati nabii wako Lut yuko nao? Allah anawajibu anasema, nahnu a'lamu biman fiha, mimi ninajua kwamba Lut yupo, mimi nitampa Lut indhar, nitampa Lut ahadi ya kutoka haraka, nitaangamiza. Jibril anaambiwa nenda kijiji fulani kaangamize watu wake. Pwani za Afrika sasa hivi zimeharibika. Nenda Zanzibar, katazame katika beach ya Zanzibar maovu yaliyoenea, na Waislamu tumekaa kimya. Serikali zetu zinaogopa Marekani, inashindwa kusema marufuku tembea uchi katika bichi zetu. Nenda hapa Malindi, Njoo hapa Mombasa, nenda Dar es Salaam, hakuna pahala ambapo maovu sasa hivi hayapo wazi wazi. Wallahi hawa viongozi wataulizwa siku ya Kiyama, wana hesabu kali sana siku ya Kiyama. An aqlib qaryata kadha bi ahliha, ewe Jibril, nenda kaangamize kijiji fulani, usimbakishe hata mmoja katika watu wake. Jibril akasema, ya Rab, inna fiha abdaka fulanan, ya Rabbi, lakini yuko fulani katika waja wako, fulani mcha Mungu, ni walii yule, mtu wa ibada. Sisi malaika tunajua hafanyi maasi. Sasa si tumwambie atoke, tumpe habari toka haraka. Jibril anamhurumia mcha Mungu mmoja. Allah anamwambia angamiza kijiji kizima, usimwache hata mmoja. Inna fiha abdaka fulanan, ya Rab, kuna mja wako fulani, tunafanyaje? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Allah alisema nini? Jibril alifanya nini? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه غر الميامين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين له، وأن يؤتي نفوسنا تقواها ويزكها هو خير من زكاها. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu, sote atujalie kuwa wema na watu wa kheri. Jibril anamhurumia mtu mmoja tu, kijiji kizima. Allah amesema nini? Kipi alichojibu? Kipi kilichojiri? Kipi kilichotokea? Allah akatoa amri akasema, an aqlib alayhi wa alayhim, kamwanze yeye kwanza, kamgeuze yeye kwanza, kamuadhibu yeye kwanza, kisha wafuatie kijiji kizima. Kwa nini ya Rab? Limadha ya Rab? Lesh ya Rab? Allah anasema liannahu lam yatama'ar wajhuhu qattu fiya, huyu kweli mja wangu ni mwema, hashiriki kufanya maovu, maovu anayaona wazi, hasemi hata mara moja kuyakataza, hajawahi kuchukia moyoni, hajawahi kukunja uso wake hata mara moja pindi anapoona watu wanavyofanya maasi ya kuniasi. Lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Thumma madha? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu Labisa ma kanu yaf'alun. Allah anasema wamelaaniwa watu wa Bani Israil kwa ulimi wa Nabii Daud na kwa ulimi wa Nabii Isa. Kwa nini? Kwa sababu ya ukaidi wao, kwa sababu ya kumchallenge Allah na mitume wa Allah, kwa sababu ya kuonyesha uadui waziwazi juu ya Allah, mitume wa Allah, na juu ya dini ya Allah, na juu ya maasi yao. Kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu. Bani Israil walikuwa wanaona maovu waziwazi, hawakatazani, kila mmoja na shauri yake. Labisa ma kanu yafalun. Ndugu zangu wa Mombasa, msipokataza maovu, msipotoa nasaha kwa vijana wa Kiislamu, kwa vijana wasiokuwa wa Kiislamu, kwa usalama wetu, usalama wa ardhi yetu, usalama wa nchi yetu, tusipopiga vita maovu na machafu, hawa mashoga tusipowashughulikia, wallahi Allah ataangamiza miji yetu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhanbihim fasawaha. Allah alipoangamiza watu wa Nabii Saleh, wengine walikuwa wacha Mungu, hawakumchinja yule ngamia, waliochinja ni wengine, lakini adhabu ya Allah ilipokuja, adhabu iliwaenea watu wote. Katika suratu At-Tauba Allah anasema wattaqu, katika suratu Al-Anfal Allah anasema wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Ogopeni adhabu ya Allah, ogopeni iqabu ya Allah, ogopeni maangamizi ya Allah atakapoamua kuwaletea. Haitowapata wale waliodhulumu nafsi zao peke yao, hata nyinyi wacha Mungu itakupateni. Ukimwi ndugu zangu ni adhabu. Ulimwengu musikie, waandishi wa habari muandike, dunia isikie kupitia katika mimbari ya Luta hapa hapa Mombasa. Sikiliza vizuri, popote duniani ulipo, tunasema kama Waislamu, tunasema kama wafuasi wa Mtume Muhammad, tunasema kama watu wa kitabu na sunna, kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa Qur'ani, kwa mujibu wa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimwi si maradhi tu kama maradhi mengine. Ukimwi ni special adhabu kwa waovu, kwa wachafu, kwa watu wa maasi, kwa watu wa zina, wa uzinzi, kwa watu wa liwat. Na si ukimwi peke yake, bali kuna magonjwa mengi siku hizi ya dhakari kupata vidonda, dhakari inapata hata usaha, wenyewe tunaita Tanzania gono, kisonono. Magonjwa mengi yanatokana na zinaa, na hata wao watu wa dunia na madaktari wao feki wanasema zinaa 90%, ukimwi 99% inapatikana kwa njia wenyewe wanaita ya kujamiiana. Si kujamiiana, kwa njia ya zinaa, kwa njia ya machafu na maovu. Leo wanaita Waafrika. Tazama mlivyokosa aibu, mlivyokosa aibu enyi Waafrika, mnaona aibu hata kusema zinaa, mnaona aibu eti ngono, ngono. Ngozi yako itababuliwa siku ya Kiyama ndani ya moto wa Jahannam. Kullama nadijat juluduhum badalnaha juludan ghayraha liyadhuqu aladhab. Haitwi ngono, inaitwa zina katika suratu Al-Isra, wala taqrabu zina. Naha Allahu an qurbi zina qabla az-zina bidhatiha wa binafsiha. Allah amekataza kuikurubia tu kabla ya zina. Msikurubie zina, akasema. Manake nini? Msitazame CD haramu. Manake nini? Msichati na masichana ya watu, wasichana wa watu katika ma Facebook, katika ma Twitter, katika ma WhatsApp. Usichati na msichana mkawa mnaongea mambo ya haramu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Malaikatu Rahman wanaandika chatting zako zile. Hai, mambo vipi? Poa. Waitwa nani? Naitwa fulani. Mashallah, jina lako zuri kama we mwenyewe. Taratibu ndio maneno yao. Sisi ni vijana tunawajua, tunapitia, tunaona wanavochati, wanaharibu mabinti wa watu wa Kiislamu. Sikiliza kijana wa Kiislamu, ikiwa una dada nyumbani, acha kutongoza binti wa Kiislamu. Ikiwa una mtoto wa kike, acha kutongoza mtoto wa Kiislamu. Ikiwa una mama, una shangazi, una khala, acha kutongoza mtoto wa Kiislamu. Katika Musnad ya Imamu Ahmad amepokea hadithi anna fatan min al-ansar, kijana mmoja wa Madina alikuja kwa Mtume siku moja, ya Rasulullah, idhin li bizina, idhan li bizina, ya Rasulullah, mimi na mtihani, siwezi kukaa siku nzima bila ya zinaa, naomba mimi peke yangu niruhusu kufanya zinaa, niko tayari kwenye jihad kwa mstari wa kwanza, niko tayari kwenye kila jambo mstari wa kwanza, zinaa tu special peke yangu niachie, mimi ndio starehe yangu. Akina Umar wamesimama na mapanga wanataka kumpiga, hana aibu, hana adabu, anamwambia Mtume maneno kama haya. Mtume akasema mwacheni. Sogea, akasogea. Sogea tena, akasogea. Magoti yake yaliposhikana na magoti ya Mtume, alimwambia atardahu li ummik, una mama nyumbani? Akasema naam. Waonaje mama yako na wewe akitoka nje akaziniwa na mwanaume utaridhika? Akasema la, haiwezekani, mama yangu mintaua kabisa kama mama yangu atafanya kitu kama hicho. Atardahu li ukhtik, dada yako utaridhika akifanywa hivi? Akasema la. Atardahu libnatik, binti yako utaridhika akifanywa hivyo? Akasema la. Atardahu liammatik wa li khalatik, shangazi yako, anti yako, mama yako mdogo wakifanya hivyo utaridhika? Akasema la. Mtume akamwambia kadhalika nnas, vile vile watu, ujue binti utakayemchukua ukamchafua, ukamwingilia, ukamchezea, ukamfanya unavyomtaka, binti wa Kiislamu ukamharibia heshima yake, ukamvuvua baibui lake. Mwingine maskini hajawahi kufanya mambo yale, bikira ukamtoa wewe, anaogopa, unamwambia hamna taabu, utazoea tu taratibu taratibu tu. Na wewe mama yako atafanywa vile, dada yako atafanywa vile. Idha kunta anta tuakis banat almuslimin fi shawari' ukhtak wa bintak wa ummak wa ammatak wa khalatak fasawfa yuakasuna fi shawari'. Ikiwa kazi yako laka jobless, akipita binti, anti wapendeza bana, hujambo anti, wamwita anti, bado wamtaka anti yako. Tazama ulivyochanganyikiwa wewe mzinifu. Sister ujambo, wamtakia nini sister yako wakati wewe wamwita sister huyu? Dada yako akitoka na yeye atapatikana kijana barobaro atamsumbua. Kama tadinu tudan, unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Alimamu Shafi'i anasema man zana bi alfai dirhami fi baitihi yuzna bighairi dirhami, man zana yuzna bihi walau bijidarihi law kunta ya hadha labiban fafhami inna zina dainun, inna zina dainun fa in ikhtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Atakaizini kwa pesa, matajiri wa Kiislamu leo mtu anapata pesa, akishapata pesa anamuasi Allah. Watu wanakwenda nje kutafuta wanawake, India, Dubai, ma Hong Kong, wanakwenda kutafuta kuzini tu na wanawake, kisa ana pesa, ndani ana mwanamke mwema. Wallahi tunadhulumu hawa wake zetu, wallahi wanaume tunadhulumu wanawake sisi. Wallahi mtu ana mke mzuri, mke wake mcha Mungu, mke wake sura yake nzuri, mke wake mzuri, wanawake wanamsifu fulani ana mke mzuri mashallah. Uzuri wa mke wake haoni, ana nyumba ndogo, ameshikwa na hawara. Sura ile hawara ukioanisha na sura ya mke wake tofauti kabisa, mpaka wajiuliza kampendea nini huyu? Huyu aweza kuwa house girl wa mke wake, ndio anampenda, Anamnunulia saiti kiwanja, anamnunulia gari, anampa mapesa. Akiwa kazini akimbipu tu, presha inapanda, anampigia, hai hani, nitakupigia nipo kwenye meeting, subiri kidogo. Mke wake akimbipu bipu, halo we mwanamke sikiliza, niko kazini usinisumbue mimi. Mke wake wa halali anaona kero akimbipu, anaona kero akimpigia. Akija nyumbani anamwambia nikiwa kazini usinipigie simu, lakini yule hawara atamtesa anavyotaka yeye. Subhanallah, hii ni dhulma kubwa sana. Kumbuka mwanamke yule anakusitiri, amekuzalia watoto. Mwanamke yule matgasir maak, angalia alivyoshika nyumba yako, nyumba inapendeza, wewe unapendeza, familia yako anaitunza, lakini wewe hamuoni kama mke wako ni mzuri, unamdhulumu mke wako. Angalia usije ukamletea maradhi mke wako. Na wallahi tuko wanaume ambao tumewaletea maradhi hata wake zetu. Allahu akbar. Atakaizini kwa mapesa, kisa na pesa anaweza kumchukua mwanamke anayemtaka. Imamu Shafi anasema nyumbani kwake ataziniwa bure bure bila shilingi. Man zana yuzna bihi, atakaizini ataziniwa. Kisha akasema inna zina dainun, hakika ya zina ni deni. Jamani, ni deni ya ajabu sana. Ukichukua deni kwa mtu, wewe ndo unatakiwa kurejesha deni yake. Deni ya zina unachukua, binti yako atalipa na yeye lazima kaziniwe. Dada yako atatoka. Ukiona dada wa mtu hajatulia, dada zao hawajatulia, watoto wake hawajatulia, mabinti, shangazi zake hawajatulia, msiwalaumu wanawake. Wanawake wanalipa deni za wanaume. Wanaume wa ndani hawajatulia, wamekopa sana madeni nje, lazima arejeshewe deni zile na familia yake. Inna zina dainun fa in iqtaradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lami. Kaa kitako, angalia ulivyochafua mabinti wa Kiislamu. Uliza wangapi uliowachezea, wangapi uliowavua nguo, wangapi uliowageuza geuza unavyotaka wewe, wangewaharibu. Alafu angalia, vuta picha dada yako na yeye anafanywa vile vile. Time ile uko guest house sehemu fulani, na dada yako barobaro na yeye anamfanya kama unavyofanya. Alafu angalia utaendelea au utaacha. Ndugu zangu, Maiz ibn Malik al-Aslami, hadithi imekuja katika Sahihu Muslim, alizini katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sema, ya Rasulullah, nimekuja kwako, mimi nimezini, nataka unitoharishe. Mtume hakumsikiliza, akampuuza. Mtume aliona kikawaida haingia akilini, mtu kafanya kwa siri, Allah akamsitiri, alafu anakuja kujifedhehesha mbele ya mamia ya watu. Mtume kamnyamazia, akamwambia nenda. Siku ya pili karudi, ya Rasulullah, nimezini mimi. Mtume kampuuza. Siku ya tatu Mtume anaambia nenda. Kisha Mtume kawaita masahaba akasema, mchunguzeni, amekunywa pombe? Akasema la. Mwangalieni, ameshawahi kuugua wazimu? Wakasema la. Mtume akasema basi huyu ni mcha Mungu, ucha Mungu umemleta. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Moja sifa ya wacha Mungu, atakapofanya maovu kazini, lakini anapofanya maovu analia, anajuta. Wanapofanya maovu na machafu wakadhulumu nafsi zao, haraka kabisa wanamkumbuka Allah, wanamtaka Allah msamaha, na wanajua ya kuwa hakuna wa kuwasamehe isipokuwa Allah, na hawaendelezi tena yale maovu. Sio anatubu kesho anarejea tena, anatubu kesho anarejea tena. Huyu inaonekana toba yake ya mwanzo ilikuwa ni feki, haikukubalika. Mtume alisema mchimbieni, akachimbiwa kwenye ardhi mpaka hapa, alipigwa mawe mpaka akafa. Katika Musnad al-Imamu Ahmad, mwanamke mmoja watu wa Madina alizini, kajifunika nguo gubu gubi gubi, amejifunika na niqab. Ya Rasulullah, zanaitu fatahhirni, mimi nimezini, nataka unitoharishe. Mtume a'radha anha, akampuuza, akaona aibu, akamwambia ondoke mwanamke huyu. Akarudi siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, A anti hamil, umeshika ujauzito kwa zinaa? Akasema naam. Akasema nenda hatta tadhai, mpaka ujifungue. Alipojifungua siku ile tu, kambeba nunu wake, mtoto wake mchanga, kamfunika na kitambaa, akasema ya Rasulullah, ha huwa qad wada'tu, huyu hapa leo nimejifungua salama. Ya Rasulullah, wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, mimi naogopa adhabu ya akhira, adhabu ya akhira ni kali na inadumu milele. Ya Rasulullah, mimi siwezi kuvumilia adhabu ya jahannam, bora unipige mawe hapa duniani nife, ili akhera nisiwe na adhabu. Mtume akamwambia hapana, mtoto huyu anahitaji maziwa, kamnyonyeshe miaka miwili, rejea tena kwangu, alafu tutaangalia. Baada ya miaka miwili akamrejesha kwa Mtume, kampa kipande cha mkate mkononi, ili Mtume asije akaona mbona bado mdogo. Kampa mkate ili Mtume aridhike kwamba mashaallah, sasa hivi ni barobaro, maana yake anakula mpaka mkate. Tazama, anatumia kila mbinu awezi kuadhibiwa. Baada ya hapo Mtume akawauliza watu wa Madina, kabla ya kumuua mama yake, nani atamchukua huyu kijana, atakuwa kafili wake, mdhamini wake, mlezi wake? Katokea sahaba mmoja akamchukua. Mtume akasema apigwe mawe, akapigwa mawe. Wa mwisho kumpiga jiwe la mwisho Khalid ibn al-Walid Saifullah, jiwe la mwisho aliyompiga ubongo wake uliosambaratika katika ardhi, na akamlaani akasema, laana za Mungu, mwanamke hana haya mpaka anakuja kwa Mtume anasema nimezini. Kazini mara nyingi sana inaonekana. Mtume akakasirika, Mtume kaghadhibika, akamwambia usimlaani ewe Khalid, usithubutu kumlaani ewe Khalid, wallahi ametubia toba, laqad tabat taubatan law wusi'at fi 70 min ahli almadinati law wasa'athum. Toba yake aliyotubu ni kubwa sana, lau toba yake ikienezwa kwa watu 70 katika watu wa Madina itawatosha. Khalid, hauoni kujileta mwenyewe kwangu na kusema nimezini, nataka niadhibiwe, nipigeni mawe mpaka nife, hauoni hii ni toba tosha? Amru ibn al-Maimun katika Sahihu al-Bukhari anaeleza, sahaba wa Mtume zama za ujahilia, anasema raaitu qirda, ameona qurud, ngedere, yarjumuna qirdaini, wanawapiga mawe ngedere wawili. Ngedere wamekusanyika, wameshika mawe, wanapiga ngedere wawili mawe mpaka wanakufa. Nikauliza watu vipi? Wanasema hawa ngedere wana tabia, ngedere anayetoka nje ya ndoa tu anapigwa mawe mpaka anakufa. Hawana akili ngedere, wanyama. Leo watu wameoa na wanazini. Na Mtume katika hadithi sahihi anasema li an yazniya ahadukum bi'ashri niswa aisaru lahu min an yazniya bimraati jarihi au bihilyati jarihi. Mtu kuzini na wanawake 10 ni nafuu kuliko akizini na mke wa jirani yake. Tena wanasema wazi wazi, mke wa mtu ndo mtamu sana, wewe hujui tu, hana gharama huyo. Tena achukua pesa kwa bwana wake na kuletea wewe. Na wako wanawake ambao ni washenzi, wanatoka nje ya ndoa, anachukua mapesa kwa mume wake, perfume mume wake anampelekea mwanaume wake. Na wako wanaume washenzi wanadhulumu wake zao, wanatembea na wanawake wa nje. Hukumu ya mtu anayetoka nje ya ndoa ni kupigwa mawe mpaka afe. Serikali ya Kiislamu duniani hakuna hukumu za Kiislamu, Tanzania hamna, Kenya hamna. Nini hukumu yao? Hukumu yao wanatakiwa kuuawa. Ina maana katika faili ya Allah wameandikwa maiti wanaotakiwa kuuawa. Mbinguni hawapo, ardhini hawapo. Tayari imeshatoka redi kadi inayoonyesha kwamba huyu ni maiti anatakiwa afe, lakini bado anaishi, hakuna wa kumshughulikia. Anasema wa kuntu fi man rajamahuma, na mimi Amru ibn al-Maimun nimechukua mawe nikashiriki kuwaua wale ngedere wawili, mmoja ni mke wa mtu na mwingine mume wa mtu, wamezini wakati wamo ndani ya ndoa. Ngedere wanaua ngedere wenzao. Wallahi, wanadamu wa sasa hivi wanyama ni bora kuliko sisi. Kuna wanyama, maisha yako umeshawahi kuona kuna wanyama wanaingiliana?
Acha hawa wanyama wa kawaida, kuna mnyama huwezi kumwona, saa ngapi wanaingiliana, wewe unashangaa tu wana watoto. Sisi tunaingiliana wazi wazi. Fungua Google, bonyeza, gonga kitu fulani, X wazi wazi. Fungua wapi, kila kitu wazi wazi. Masimu makubwa makubwa, mabinti zetu wanayo, vijana wetu wanayo. Anaweza kaingia, anafundishwa tu, we bonyeza hivi www. Bonyeza hivi, itatoka tu. Binti hajui chochote, lakini anajua sasa hivi kila kitu. Na ndio maana hata baadhi ya vijana wanawaharibu mabinti zetu kuwaingilia kinyume na maumbile, ili mradi amiliki bikira yake, si kuokolewa asitie aibu, lakini anaingiliwa kinyume na maumbile. Dunia imechafuka ndugu zangu, tunanuka kwa madhambi ndugu zangu, mambo yameharibika ndugu zangu. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maradhi tulionayo yanatutosha, ukimwi inatosha, kensa inatosha, kisukari kinatosha, kichumvi inatosha, presha inatosha, maradhi haya yanatosha. Tukiendelea Allah ataendelea kuleta maradhi mengine. Wallahi maradhi mengine yanachekesha. Kuna maradhi yanaitwa mafua tu, mafua ya ndege. Ndege na yeye ana makamasi, ana mafua. Mafua ya nguruwe. Toka lini kuna mafua ya nguruwe? Toka lini kuna mafua ya ndege? Tutakwenda itafika mafua ya mchanga. Ukikanyaga mchanga unapata mafua, unakufa. Tunakoelekea ni huko, tunakoelekea itateremka mvua ya mawe ya sumu, tutakufa mmoja mmoja. Hatuwezi kujificha juu ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukataze maovu jamani, walau kwa ulimi wetu. Tukisema hivi ndio usalama wetu, huenda baadhi ya vijana wetu wakazinduka, huenda baadhi ya vijana wetu wakamwogopa Allah, huenda baadhi ya vijana wetu wakafaidika juu ya khutba zetu hizi na wakaacha. Ikiwa unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kuanzia hivi sasa futa katika simu yako picha zote za haram. Simu yako ina mawaidha, simu yako ina Qur'ani, simu hiyo hiyo umedownload machafu. Qur'ani inakaa ndani ya simu moja na mambo machafu. Ittaqillah, mwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Malaikatu Rahman wanakuona, kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanajua kila ambacho mnachokifanya. Ndugu zangu, ukimwi na AIDS ni maradhi, ni maradhi na ni adhabu kubwa kabisa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na si ugonjwa wa kawaida. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa afya, atupambe kwa afya. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم لقد كثر الأمراض فنجنا، اللهم لقد كثر الأمراض فنجنا، اللهم لقد عجز الطبيب فاحفظنا، اللهم لقد عجز الطبيب فاحفظنا. احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اهدنا واهد بنا، اهد أولادنا واهد شبابنا واهد بناتنا واهد إخواننا واهد أخواتنا واهد آباءنا واهد أمهاتنا واهدنا جميعا إلى سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. باعدنا وباعد بيننا وبين المعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين الشيطان كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم لا تؤاخذنا مما يقول الناس فينا، واجعلنا خيرا مما يظنون، واغفر لنا ما لا يعلمون. إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين. استرنا واستر علينا وتقبل منا توبتنا يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا، يا تواب تب علينا. لا تمتنا إلا وأنت راض عنا. اللهم لا تمتنا إلا ونحن قد تبنا إليك، إلا ونحن قد رجعنا إليك. ردنا إلى الإسلام ردا جميلا، وردنا إلى الكتاب والسنة ردا جميلا، وردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Afwan ndugu zangu, ikiwa khutba imechelewa, wallahi kuna aya chungu nzima nimeziacha, hadithi chungu nzima nimeziacha ikizungumzia maradhi haya na maovu haya ya zinaa na liwat. Wa nasalullah salama wa aqimi salah.